Kwa ajili ya kufanya tendo la ndoa, si ndio? Kwa hiyo maana yake ile njia imebanwa, ni rahisi sana kupata michubuko, sawa, na ni rahisi sana kusambaza magonjwa. Tuko pamoja?
Naitwa Omari Saidi, diwani wa kata ya Mudida. Nashukuru watu wa ESTL kwa kushirikiana na ubalozi wa Uholanzi kwamba wametusaidia kutupatia hii elimu. Itaenda kuwa mkombozi sasa, jamii yetu itaenda kuishi vizuri.
Ninaitwa Henrico Leonard Steven, ni afisa elimu kata ya Mudida. Tunashukuru Mungu leo tumetembelewa na shirika hili la ESTL ambalo limepata ufadhili kutoka ubalozi wa Uholanzi. Wametuwezesha mafunzo mbalimbali. Tumejifunza mada kadhaa ikiwepo ni pamoja na majukumu ya MTUA, lakini pia wametufundisha kuhusu masuala ya unyanyasaji wa kijinsia na ndani yake kukiwa na ukeketaji, ndoa za utotoni, lakini pia kuna ndoa zile za kulazimishana. Tumejifunza kwa nini haya yanatokea, lakini pia na madhara yake ni nini katika jamii. Tumejifunza mambo mengi sana kwa kweli, tunashukuru katika hilo. Pia tumeona changamoto mbalimbali zinazotukabili katika kata yetu ya Mudida, ikiwa ni pamoja na watoto kukosa elimu kwa maana ya kutokana na kutoroshwa ama kusafirishwa kutoka hapa kwenda mikoa mbalimbali kufanya kazi za ndani. Lakini tumeona pia unyanyasaji wa wanawake kukosa haki za kielimu, masuala ya ubakaji tumejifunza. Kutokana na hii elimu tuliyopata kutoka shirika hili la ESTL, naamini imetuongezea nguvu kama sisi kama watekelezaji wa majukumu yetu katika ngazi ya kata, hasa kutokomeza ukatili huu wa unyanyasaji wa kijinsia katika jamii yetu. Tunajua kuna changamoto. Ukatili unafanywa na watu wa karibu sana, unakuta ni mjomba, baba mdogo, hivyo watu hufanya kwa siri sana na wakati mwingine hufanya kusuluhishana. Sasa kutokana na hii elimu tuliyopata, tunakwenda kuwaelimisha jamii na vijana wetu walioko mashuleni kuhusu athari ya kufanya usuluhishaji wa mambo haya nyumbani. Tutakwenda kuwaelimisha ili watuhumiwa wote wanaofanya mambo haya wafikishwe kwenye vyombo vya sheria. Asante, huwa tunawaelimisha kila tunapopata nafasi kwenye mikutano huwa tunafanya, lakini swala ni kwamba unajua haya mambo ni ya kiutamaduni zaidi au mila, watu kuna ile kuoneana haya, unakuta watu wanaona kumpeleka kwenye vyombo vya kisheria hawako wawazi sana. Wakati mwingine unaweza ukapeleka kesi imeletwa ofisi ya kata kwa ajili ya kusikilizwa, lakini ushahidi unakosekana kwa sababu watu wanasuluhishana huko, wanasuluhishana na wanafanya masuala ya ukeketaji, watu wanafanya sasa hivi kwa watoto wadogo. Kwa hiyo ushahidi wa moja kwa moja unakosa ushirikiano, unafika mahali unakosa ushirikiano, tunakosa ushirikiano wakati mwingine. Ya, naamini kwa kweli, hasa ukiangalia makundi tunaenda kukutana nayo, naamini kutakuwa na mabadiliko. Ukiangalia tunakwenda kukutana na wanafunzi, tunaenda kukutana na akina mama ambao hao wanaenda kliniki. Unajua, kama unavyojua akina mama wana uchungu sana, na ukiwaelimisha ni wepesi sana katika kufanya mabadiliko. Tunaamini kutakuwa na mabadiliko chanya, naamini katika hilo.
Kwa majina yangu naitwa Faraja Manase, ni afisa mtendaji wa kata hii ya Mudida. Kipekee sana nawashukuru wadau wetu wa ESTL kwa mafunzo yao mazuri walioyatoa kwa jamii yetu na viongozi wetu wa kata hii ya Mudida. Kwa kweli wametupa mwanga na mwongozo mzuri wa namna gani wa kuielimisha jamii juu ya jambo hili la kupinga ukeketaji hasa kwa upande wa wanawake. Na kiuhalisia ni jambo ambalo linaleta shida na linaleta unyanyasaji wa kijinsia. Tuko tayari kupambana nalo kwa mafunzo tuliyopewa. Tutahakikisha jamii inakuwa mstari wa mbele kupambana na hili jambo, na hatutalifumbia macho.
Kwa yeyote yule atakayekuwa anakiuka sheria kwa ajili ya kutekeleza jambo hili la ukeketaji. Tuko bega kwa bega na wadau wetu, tunawashukuru sana. Tunaomba wazidi kutuonyesha njia ili na sisi kamati yetu ya MTAKUWA tuweze kufanya kazi kwa weledi na uaminifu zaidi. Asante sana.
Kwa jina langu ni Ali Ntando wa hapa Mdida. Na washukuru viongozi wangu waliokuja sasa hivi kuja kutufanyia hii kazi, na washukuruni sana. Mimi naona sasa hivi tulivyokaa kikao chetu ni kizuri, mambo katili hatutaki, na wakati tulipokaa katika mambo ya jinsia tuelezea yaishe, na mpaka sasa hivi tunafurahi na wageni wetu waliotujia hapa katika sehemu yetu ya Mdida. Tunaomba kabisa huu ushirikiano tuwe pamoja kwa kila siku, na sisi tutafanya bidii kwa ajili ya kuondoa huu ujinga wetu tuliokuwa na hawa wanawake kupigana kwa kila kitu. Tunaomba tutakuwa tutashirikiana.